Zangu wa Katunguru, awali ya yote naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia asubuhi ya leo kukutana hapa. Nimekuja hapa ndugu zangu kuwaomba kwa heshima na taadhima, ifikapo tarehe 28 Oktoba tutakapoenda kupiga kura, na waomba mnipigie kura mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mimi nawaomba Mathias aweze kuwa mbunge wetu jimbo la Sengerema. Ndugu zangu, kwa nini tunawaomba kura Katunguru hii? Kwa sababu hali ya maisha inazidi kuwa ngumu. Kwa sababu tutazame, tuna miaka 59 tangu tumejitawala. Hebu tuione hii barabara yetu inayotuunganisha na kivuko cha kwenda Mwanza. Ni barabara ya nchi ambayo imejitawala kwa muda wa miaka 59. Ndugu zangu, tujiulize, CCM walisema katika miaka hii mitano kina mama mtatuliwa ndoo za maji. Katunguru hii kina mama mmetuliwa ndoo za maji au bado mnabeba ndoo za maji? Tujiulize ndugu zangu, elimu ya watoto wetu. Je, watoto wetu wanapata elimu iliyo bora au michango bado inaendelea? Ndugu zangu, tunawaomba kura zenu ili tuweze kupata serikali itakayotumia vizuri fedha za umma, kupata serikali itakayowekeza kwenye huduma za kina mama wajawazito wajifungue kwa salama, wapate virutubisho, zahanati ziwe na dawa, kliniki ziwe na vitanda, kina mama wajifungue bila malipo yoyote. Wavuvi wa Katunguru hii, unaenda kununua nyavu dukani, wende ukawavue furu, wende ukavue dagaa, unanyang'anywa nyavu hizo. Watu wananyanyaswa, wanavunjiwa haki zao. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu tuweze kuondoa dhuluma hii. Ndugu zangu, nyie mnaoishi kando kando ya maziwa, pamoja na kuvua samaki waliopo maziwani, lakini pia pana utaratibu wa kuweza kuwapa waja. Kuna Myahudi mmoja alikuja ziwa Victoria, kawachukua hawa samaki wa ziwa Victoria, kachukua sato, ameenda kupandikiza Uyahudi Israeli.
Kana msafara na kenyewe.
Hivi sasa anauza samaki sato nchi za Ulaya na amekuwa milionea. Ndugu zangu, utaratibu wa ufugaji wa samaki una kipato kikubwa, kuna soko kubwa ndani na nje ya nchi. Tunahitaji tuweze kuwawezesha vijana waingie katika utaratibu, sio tu wa kwenda kuvua samaki, lakini pia utaratibu wa ufugaji wa samaki. Simewacharaza mkohoi bin Taabani. Ndugu zangu, tupeni kura, tutende haki, tuongeze mzunguko wa fedha katika uchumi wetu, vijana waweze kuajirika, vijana waweze kufanya shughuli. Leo hii unaweza kuwa hapa Katunguru unataka kufanya biashara ndogo ndogo, kuuza mchicha, kuuza mandazi, unaambiwa ukate kipalata cha shilingi 20,000. Mtaji wako 3,000, kipalata 20,000, utaweza kweli? Ndugu zangu, naomba kura zenu, tutende haki. Hapa Katunguru anaweza kuja mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, akajitangaza yeye Mungu, akawaweka haki. Mnasema sawa, haki sawa kwa nani? Kwa wote. Asiyopenda haki aelimishwe. Kwa hiyo tutajaribu tusalimiane salamu za chama kabla ya kumpa Mheshimiwa Mchele aweze kupata fursa ya kuzungumza na ndugu zake wa Katunguru. Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Nikisema Katunguru ngangari, unajibu ngangari. Ngangari Ni neno la Kindengereko, maana yake sitaki kuonewa, nahitaji kulinda haki zangu. Kwa hiyo wananchi wa Katunguru hawataki kuonewa, wanataka kulinda haki zao. Katunguru ngangari! Katunguru ngangari! Na mwisho kabisa, nahitaji kuwaaga, tawaita wanaume, mnaitikia hey! Hey! Wanawake! Nani amezidi kidogo hapa? Naona wanaume, walio wanaume hasa wanaitikia kwa sauti. Wanaume! Wanawake! CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Mheshimiwa Mchele, hebu jaribu kidogo na wewe kuwasalimia ndugu zako. Asante.